Hadi tamati kama kawaida, wengi wanaita Karanja David ama ukipenda KD. Mabingwa wa ligi kuu humu nchini Tusker FC walishinda taji yao ya kwanza msimu huu baada ya kushinda Gor Mahia mabao 8-7 kupitia kwa mikwaju ya penalti na kushinda kombe la FKF la Super mjini Thika. Brian Bwire aliyejiunga na Tusker kutoka Kariobangi Sharks hivi majuzi alinawiri huku akipangua penalti tatu. Timu hizo zilitumia mechi hiyo kujiandaa kwa msimu wa mwaka 2021 na 2022 utakaong'oa nanga wikendi ijayo.
Baada ya kipindi cha kwanza kutamatika sare tasa kati ya mabingwa humu nchini Tusker na Gor Mahia, Kogalo ilichukua uongozi dakika 10 baada ya kipindi cha pili kung'oa nanga, huku Samuel Onyango akitikisa wavu kupitia kwa mkwaju wa penalti baada ya Benson Omala kuchezewa visivyo kwenye eneo la hatari. Hata hivyo, Tusker chini ya ukufunzi wa Robert Matano ilisawazisha dakika chache baadaye kupitia kwa Ibrahim Joshua aliyejiunga na timu hiyo hivi majuzi. Aidha, timu zote mbili zilitikisa wavu katika mikwaju ya penalti tano za kwanza, lakini Ernest Wendo akakosa kuifungia Gor penalti ya 10, huku penalti ya Kirenge ikiisaidia Tusker kutoa ubingwa wa kombe la FKF la Super.
A normal pre-season would be 6 weeks, 6.5 weeks. So, we've had 10 days. We're not ready to play by any means. I mean, we should not be here today playing this game. We should be given more time.
Wao vijana wamecheza vizuri sana na ni wale walikuwa wachezi sana na wengi wao ni wageni, na pia tunakuambia tutabadilisha timu, kila mtu apate nafasi yake, ajielewe ni mahali gani ako na udhaifu na mahali gani tunaweza ongezea.